Jesus, yeah. You have done it again. Jesus, yeah. In your special way, what was
Unaanza kuviona vile vitu vya nje vinavyoonekana vikubwa kuwa ni vidogo sana. Kuna aina za imani, kuna viwango vya imani. Amen. Tuko pamoja? Kuna imani ya wokovu. Waefeso sura ya 2 mstari wa 8. Mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. For you are saved by grace through what? Faith. Waefeso sura ya 2 mstari wa 8. Mmeokolewa, nakupa maandiko kusaidia. Mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Anasema hicho ni kipawa cha Mungu, haikutokana na nafsi zenu. Salvation is the gift of God. We paid nothing to be saved. Jesus paid it all for us. Amen. Yesu ameshalipa kila kitu kwa ajili yetu katika wokovu. Warumi 10:10 anasema kwa maana kwa moyo mtu fanya nini? Kuamini hata kupata haki. Na kwa kinywa ukiri hata kupata nini? Wokovu. Utaamini kwa moyo utapata haki, utakiri kwa kinywa utapata wokovu. Faith for salvation. Tumeona kwenye Matendo ya Mitume 16:30. Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Muamini Yesu. Kwa hiyo number 1, kuna imani ya wokovu. Most Christians.
Jesus, yeah. You have done it again. Jesus, yeah. In your special way, what was impossible, you made possible. Jesus, yeah. Jesus, yeah. You have done it again. Jesus, yeah. In your special way, what was impossible, you made possible. Jesus, yeah. Come on, let's sing it. Testify. Jesus, yeah. You have done it again. Jesus.
Sasa hapo unaona maandiko yanaonyesha wazi kwamba huyu Kornelio hakuwa mchaji wa Mungu peke yake. Hili jambo liliathiri watu wa familia yake. Ni yeye na nyumba yake yote walikuwa watoaji, walikuwa waombaji, wacha Mungu, wachaji. Ni moja ya urithi mzuri tunaweza kuwapa watu wa nyumbani kwetu. Mungu liye naye. Amen. Ndio maana Prophet pia aligusia kwamba kwa nini tunazingatia sana masuala ya familia na wanandoa. Kwa nini tunawahimiza, tunafuatilia mpaka tuhakikishe mwezi wako naye anaabudu. Kwa sababu hamwezi mkaelewana kwenye sauti ya Mungu ukiwa unamsikia wewe peke yako. Kuna confirmation. Unaweza ukamwambia mke wangu, Roho Mtakatifu ananiambia, akasema sawa, hilo jambo nilisikia. Sasa yeye hasikii. Amen. Hamna confirmation. Kwa hiyo unamwambia sasa ni nini hiyo? Toka. Amen. Mtamani huyu Mungu uliyempokea, Yesu uliyemwamini, awe wa kila mmoja katika familia yako. Amen. Uchaji ulionao, njaa na kiu ya neno, maisha ya maombi ulionayo, yawe kwa watoto wako. Haleluya. Yawe kwa mke wako, yawe kwa mume wako, yawe kwa baba, kwa mama, kwa ndugu zako. Kupitia wewe mmoja, kama kwa damu moja uovu uliingia, kupitia wewe mmoja ambaye wokovu uliingia kupitia Kristo na Kristo anakaa ndani yako, wengine wote kwenye familia waanze kumuona Mungu. Amen.
Jesus, yeah.